Karibishe kwa upendo, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Maandiko yanasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu uliyemtuma. Leo tutakuwa tunajifunza kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kati ya masomo adimu tulionayo duniani leo hii, mojawapo ni kumjua Mungu, si ndio? Yeah. Otherwise ni masomo ambayo watu wengi wanajifunza wakiwa kwenye madarasa ya waongofu wapya, au wale watu ambao wameokoka karibuni, then wanafundishwa masomo ya jinsi. Na tukiangalia watu wengi sasa hivi sio kwamba wanamjua Mungu. Wangapi wanakubaliana na mimi? Yes, sio kwamba wanamjua Mungu. Kuna kitu ambacho nilikuwa ninakiangalia nikagundua wazi ya kwamba kanisa la sasa hivi halimjui Mungu. Watu wengi inawezekana ukamjua prophet ambaye anakuongoza kanisani, au ukamjua pastor anayekuongoza kanisani, au ukamjua apostle anayekuongoza kanisani. Lakini ukiangalia watu wengi hawamjui Mungu personally. Kuna matatizo mengi ambayo yako ndani ya kanisa, yapo kwenye maisha ya watu ya kiroho, ambayo ni manifestation ya ignorance about God, ambayo ni udhihirisho wa ujinga kwenye maisha ya watu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mwenendo ambao Mkristo anaweza akauonesha, tabia akazionesha. Kuna vitu ambavyo anaweza akavifunua ambavyo vinaweza vikaonesha ya kwamba huyu mtu anamjua mchungaji wake, analijua kanisa lake, lakini hamjui Mungu anayemwabudu. Na ndio maana unaweza ukakutana na struggles ambazo zipo ndani ya kanisa leo. Utakutana na struggles za matatizo ya uovu au dhambi ndani ya kanisa, ambayo pia ni manifestation ya kwamba hawa watu wanaenenda kwa jinsi kwa sababu hawamjui Mungu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Leo hii kukutana na vitu ambavyo vinatokea kanisani, watu wanasukumwa kutoa sadaka, wanasukumwa kuomba, wanasukumwa kufanya kazi ya Mungu, wanasukumwa kutenda kazi kwenye nyumba ya Mungu. Ni matokeo ya kuto kumjua Mungu. Na ndio maana unaweza ukakuta watu wanasema tunatoa sadaka na tunatoa kwa pastor. We give it to pastor. Unajua kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu hawamjui Mungu. Kuna mtu pastor asipompigia simu haendi kanisani. Kwa nini haendi kanisani? Haendi kanisani kwa sababu hamjui Mungu binafsi. Kwa sababu anasema ninaenda kujaza kanisa. Na ndio maana unaweza kukuta sasa hivi kanisa lina struggle. Kwa nini lina struggle? Kwa sababu kanisa halimjui Mungu. Kuna vipindi mtu anaweza akapitia kwenye maisha yake ya kiroho, mara baada ya kupita mapito 1 2 3 anamwacha Mungu. Kwa nini anamwacha Mungu? Kwa sababu hamjui Mungu. Au kwenye vipindi vya changamoto anaanza kumuuliza Mungu, uko wapi?
Kwa nini anamuuliza uko wapi? Kwa sababu hamjui Mungu. Ombi la Yesu kabla hajaondoka kwenye kitabu cha Yohana 17:3 anasema na uzima wa kweli ndio huu. Akiwa anaomba, yalikuwa ni maombi ya Yesu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17. Anaomba ombi gani? Anasema na uzima wa kweli ndio huu, wakujue wewe, wakujue wewe Mungu wa pekee. Kuna watu wamefika level wana miungu mingine. Wana miungu inaitwa kazi, wana miungu inaitwa biashara, wana miungu inaitwa marafiki, wana miungu inaitwa wachungaji wao. Kuna wachungaji wamegeuka kuwa gods na wana demand kuabudiwa. Then Yesu anaomba hapa, anasema na uzima wa kweli ndio huu, wakujue wewe uliye Mungu wa pekee. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maana yake Mungu hachanganyikani na miungu mingine. Mungu hachanganyikani na biashara. Kuna watu biashara zao nimesema zimegeuka kuwa Mungu nao. Kuna watu ambao ndoa zao zimegeuka kuwa Mungu. Anamwabudu mume wake, anamwabudu mke wake. Inaonesha wazi kuna kitu kimepungua au kimepotea. Yesu anaomba anasema na uzima wa kweli ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee. Sema Mungu wa pekee. Sema Mungu wa pekee. Maana yake nini? Maana yake siku moja Apostle Mbembela akisimama akisema niabuduni mimi, that is wrong. Au akisema mumjue sana Mbembela. Nitakuelekeza baadhi ya vitu baadaye. Na ndio maana kanisa la siku za mwisho lina struggle. Kwa nini lina struggle? Kwa sababu watu wamewajua sana wachungaji lakini hawajamjua Mungu. Wamejua sana makanisa yao, wamejua sana dini zao, lakini hawamjui Mungu. Wana struggle kwa nini? Kwa sababu they know much about their denomination, about their churches, and they don't know God. Utamkuta Mkatoliki anasema mimi niachieni Katoliki yangu. Unamkuta Mpentecost anasema niachieni Pentecost yangu. Utamkuta World Shakers anasema niachieni World Shakers. Then Yesu akija anaangalia, anagundua ndani hakuna yeye, hayuko ndani. Anakuta watu wamejaa makanisa yao, hawajajaa yeye. Why? Because they don't know God. Hawamjui Mungu. Na ndio maana tukiingia ibadani tunahubiriana magari. Nina magari 50, nina magari 60. Watu hakuna tena kumjua Mungu, ila wanajua mchungaji wao ana magari mangapi, wanajua mchungaji wao ana majumba kiasi gani, wanajua mchungaji wao anavaa suti kiasi gani, but they don't know God. This is calamity. Mwambie mwenzako hii ni disaster. Kwa sababu tupo kwenye kizazi ambacho watu wanajua habari za wachungaji wao, but they don't know God. Wakienda kanisani leo wanaenda kuangalia pastor amevaa suti ya rangi gani. Hawaendi kumwangalia kwamba Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yetu. Wanaenda kanisani kwa sababu wanajua baada ya ibada pastor atanipigia simu, kwa nini sijaja kanisani. Hawaendi kwa sababu tunataka kujenga mahusiano yenye nguvu na Mungu. So kanisa linavunjika, linaharibika. Why? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka kumjua Mungu, ila watu wanataka kujua vitu vya Mungu. Wanataka kujua labda Mungu atatupa utajiri kiasi gani, Mungu atatupa majumba. Hapa tukishaanza kutabiri kuhusu wake na waume, watu wanapokea, wanafurahi. Watu wakichekeshwa kanisani wanasema naenda kanisani. Saizi kanisa limekuwa comedian. Pastor, usipokuwa na vitu vya kuchekesha watu hawaendi, kwa sababu hawamjui Mungu. Pastor, usipokuwa na vitu ambavyo vinawafanya watu wao wanatabasamu, hawaji kanisani. Kuna wengine wanasema kanisa sasa hivi watu wamevunjika moyo, mambo mengi yanawaumiza, watu wana matatizo ya kifedha. Listen to me. The more you know God, you will have everything. Kwa kadri unavyomjua Mungu utapata kila kitu.
Listen to me. Kama utawekeza moyo wako kwa Baba, kama utasema God, I want to know you, I want to know you, I want to know you, it is the moment you begin to experience breakthroughs in life. Ila kwa sababu unataka umjue zaidi Apostle Mbembela, that's why you are losing. Kwa sababu umewekeza imani kwa mchungaji wako kuliko kwa Mungu wako. Umewekeza imani yako kwa apostle wako kuliko kwa Mungu. That's why you are not getting anything. Kwa sababu unasema apostle atanisaidia, mama Pastor Lily atanisaidia. It is true, ni mtumishi wa Mungu, lakini sitaki uweke imani kwangu. I don't know if you understand what I'm saying. Kuna imani ambayo Mungu hataki kushare na mtu yoyote. Na uzima wa kweli ndio huu. Kuna vitu wakati nalitafakari ile andiko asubuhi, nikakuta I see kuna vitu vimefichwa kwenye maneno ya Mungu. Anasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Maana yake kama utatafuta kujua more about me, utaanza kwenda kwenye deception. Unajua kwa nini sasa hivi watu wengi wameangukia kwenye uongo? Kwa nini? Kwa sababu they seek to know their pastors. Ukimchukua apostle somebody na apostle somebody hawafanani. Apostle yule ana nguvu sana. Yule akinyosha mkono hivi mnadondoka. Yule akinyosha mguu mnadondoka. Then watu wanajua style za pastors, but they don't know how God works. I don't know if you understand. I don't know if you understand. Kwa hiyo watu wameconcentrate kujua mchungaji nani anafanya nini na yuko wapi na anaendaje, lakini sio kujua Mungu anataka nini, Mungu yukoje, Mungu anataka maisha yangu yaweje. The more you know him, ndivyo ambavyo maisha yako yanabadilika. The more you know him, nitakuelekeza vitu baadhi baadaye. Na uzima wa milele ndio huu. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe uliye Mungu wa pekee. Namba 2, na wa kweli. Maana yake nje ya huyu Mungu umeingia kwenye uongo. Kama leo ukianza kwenda deep, unajua mchungaji wako, unajua habari za biashara yako tu, utapotea. Anasema huyu Mungu ni wa kweli. Ondoa mindset ya kuona biashara yako kama Mungu wako. Ondoa mindset ya kuona ndoa yako kama Mungu wako. Ondoa mindset ya kumwona Apostle Mbembela kama Mungu wako. Ondoa mindset ya kumwona mchungaji so and so like your God. Then you begin to see him. Ukishaanza kuondoa hizo picha, then Mungu ataanza kujifunua kwako. Unanielewa ninachoongea? Kwa sababu he is the true God. He is the true God. Mungu wa kweli. Listen to me. Ukiona biashara za wengi zinakufa kwa sababu hawana uzima wa kweli. Maandiko yanasema na uzima wa milele ndio huu. Uzima wa kwenye biashara ndio huu. Nakuelekeza vitu fulani baadaye hapa. Uzima wa kwenye biashara ni nini? Kumjua. Uzima wa ndoa ni kumjua. Maana yake nini? Kama kuna mchungaji atawekeza kumjua Mungu, huduma yake haitakufa. Kama kuna mshirika atawekeza kumjua Mungu, ndoa yake haitakufa, biashara yake haitakufa, mahusiano yake hayatakufa. Lakini what is happening? Tumewekeza kujuana sisi, na ndio maana kanisa haliishi migogoro. Tumewekeza kujuana sisi, na ndio maana biashara zako zinakufa. Unajua sana namna biashara zinavyotakiwa kwenda, lakini you don't know about God. Angalia Muslim, wamewekeza kumjua Mungu wao. Regardless of the time, wanawekeza muda mara 5 kuomba kwa siku. Very busy praying 5 times per day. Then tunaona ndo watu waliofanikiwa sana. Kwa nini? Wamemjua Mungu wao. Wangapi wananielewa ninachoongea? So kitu gani unatakiwa ukifanye? Anza kumjua.
Utaanza kumjua, utaanza kujulikana. Naomba nikuoneshe andiko lingine hapa. Haleluya. Tuende kwenye kitabu cha Kutoka. Kuna kitu ambacho Mungu alimwambia Musa. Kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3. Mstari wa 14 mpaka 17. Mungu alipokuwa anamtuma Musa, hakutaka Musa aende kujitambulisha yeye. Cha kwanza alitaka atambulishwe yeye. Angalia Kutoka 3:14. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndio utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Usiende kusema nimekuja kuwaokoa. Sema niko ambaye niko amenituma. Angalia, tuendelee mstari unaofuata. 14, 15. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Mstari wa 16. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena, nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Mstari wa 17. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Mstari wa 18. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Sema amen. Basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Angalia kitu gani ambacho neno la Mungu linazungumza. Tuanzie mstari wa 14 pale. Mungu anamwambia Musa, anamwambia kawaambia wana wa Israeli ya kwamba niko ambaye niko amefanya nini? Amenituma. Nena mstari wa 15. Anasema tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi. Sikiliza sasa. Mungu anamtuma Musa aende kwa nani? Kwa wana wa Israeli. Hakwenda pale akasema ukajitambulisha, kwa sababu ilikuwa ni miaka 40 imepita. Maana yake tayari Musa wameshamsahau, hata sura yake wamefanya nini? Lakini anapoenda akasema listen, usiende kujitambulisha wewe, kwa sababu they will not receive you, hawatakupokea. Kuna mtu ananielewa? Anawaambia nenda ukanitambulishe mimi, nenda ukanitambulishe mimi. Kwa sababu gani? Ukinitambulisha mimi wananijua. Mungu anapokutuma kwenye biashara, usiende kujitambulisha kwamba umesoma degree. Nenda kwenye biashara, introduce first your God. I don't know if you understand. Ukiingia kwenye ndoa, usimtambulishe sana mume wako, mtambulishe sana Mungu wako. The moment utaanza kumuintroduce Mungu wako, then what will happen? Tutaangalia pale mwishoni. Maandiko anasema wakamsikiliza, anasema nao watakusikiliza. Ule mstari wa mwisho pale, Mungu anazungumza, anasema wana wa Israeli watafanya nini? Watakusikiliza. Kwa nini watakusikiliza? Kwa sababu umeniintroduce mimi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Angalia mstari ule wako. Turudi mstari wa 15. Tena akawaambia Musa, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Unajua great mistake ambayo pastors wanafanya, ambayo inafanya makanisa yasikue, unajua ni mistake gani? Mara zote wakisimama wanajitambulisha wao na wake zao.
Unajua kwa nini biashara yako haikui? Ni kwa sababu unapoenda kwenye biashara unajitambulisha wewe. Unajua kwa nini ndoa yako haiendi vizuri? Kwa sababu moja, kwa sababu ukienda kwenye ndoa yako unaonesha uzuri wako. Listen to me. Hivi vitu vyote haviwezi kukusikiliza. Ukienda kwa washirika ukiwaambia mimi nataka, mimi nataka, hawatakusikiliza. Waambie habari za Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma. Fanya wanijue mimi kwanza, wasikujue wewe. Kwa sababu kama utaenda kuwaletea habari zangu utakuwa umewapa tumaini. Umenielewa ninachoongea? Kwa nini makanisa yana frustration siku hizi pamoja na inspirational speech ambazo zinahubiriwa madhabahuni? Watu wanahubiriwa makanisani, wewe ni mzuri, wewe ni nini, wewe umebarikiwa. Lakini angalia maisha ya washirika, still they are frustrated. Why? Kwa sababu hawamjui Mungu. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Hawamjui Mungu. Then Mungu anamwambia Musa, hawa watu nenda kanitambulishe mimi. Amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu. Ukiingia kwenye biashara, ifanye biashara yako imjue Mungu. That's why unalazimika kumjua Mungu. Nisikilize, chochote ambacho unakijua kitakufanya ujulikane. Chochote ambacho unakijua kitakufanya ujulikane. Ukiingia kwenye biashara, kama biashara haikusikii wewe, anza kumjua Mungu sana kuhusu eneo la biashara. Alafu huyo Mungu unayemjua atakufanya ujulikane mbele ya biashara. Biashara yako ita respond to your knowledge about God. Ndoa yako ita respond to your knowledge about God. Kwa nini hakuna miracles makanisani? Kwa sababu mara zote wachungaji wakisimama wanataka wajioneshe wao ni mamwamba, wanajua sana, wanafunga sana, wanaomba sana. Then Mungu anasema okay, endeleeni kufanya show off. Mkimaliza, mkitaka mimi nijulikane, mtaniita na mtasema Mungu tunataka kukujua. Ukienda kwenye mifupa, mifupa ina respond kwa yeye aliyeiumba. I don't know if you understand what I'm saying. No matter Mungu amekuita kiasi gani, you must understand the spiritual protocol za kumwendea Mungu na kuyaendea maisha. Maisha unayoyaishi tayari yapo kwenye calculations za Mungu. Kwa hiyo ukitaka uwe safe, nenda kwa Mungu anayejua mwisho wako kabla ya mwanzo. Mjue sana yeye. The moment unamjua sana, anakufanya uwe salama. Wangapi wananielewa? Angalia mstari wa 16. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, ukishanitambulisha kwa wana wa Israeli wote, then namba 2, wachukue wazee. Unaona Mungu anavyoongea? Wachukue nani? Wachukue wazee. Ukiwachukua wazee, ukawaambie Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea. Usiende kuanza kujitambulisha wewe, nenda kamtambulishe Mungu kwa wazee. Ukienda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, usiende pale ukajitambulisha mambo mengi sana. Nenda pale kaseme Mungu amenituma kwenye ofisi yako. Kila mkuu wa nchi akisikiaga neno Mungu anasikiliza. Ila ukienda ukisema mimi ni askofu so and so, ndio mwenye kanisa kubwa so and so, anasema mbona sikujui. Lakini ukienda pale ukisema Mungu amenituma kwako nije kukuombea, hata ukiwa kijana wa miaka 20, askofu yule kama ni mkuu wa mkoa, kama ni rais, atapiga magoti. Tuliona juzi Ruto amepiga magoti ili kuombewa. Yale magoti aliyopiga alipiga mbele za Mungu. Unanielewa ninachoongea? Sio rahisi kwa mwanadamu ambaye yuko juu akabao. Wazee ni watu ambao wamefanikiwa kwenye maisha, ndio wanaitwa wazee. Wazee ni watu ambao wametangulia kwenye maisha. Ukienda kwao don't brag.
Unajua. Nenda kamuintroduce Mungu. Mzee, sorry, umekaa hapo unanisikiliza kwa sababu I talk about God. Sio kwa sababu naongea kuhusiana na ndoa yangu. No. Maandiko yanasemaje? Anasema ukienda kwa wazee, usiende kujielezea experience zako. Nenda kaongee experience ya Mungu uliye nayo. Go and talk about God. Ukiona biashara yako haiendi vizuri, unaiambiaga nini? Unaiambiaga nini? Kwa sababu biashara ina respond kwa Mungu. Wangapi wananielewa? Ndoa ina respond kwa Mungu, kwa sababu alianzisha ndoa ni Mungu. Ndoa ikiwa na yumba, afya yako inayumba, unaiambiaga nini afya yako? Angalia, rudi pale. Anasema waelekeze kwamba Mungu amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena, nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Mstari wa 17. Nami nimesema nitawapandisha kutoka. So anafika pale anaongea habari za Mungu. Usiende pale ukaanza kuongea habari zako. Speak about God. Ukikutana na milima kwenye maisha, ongea na milima habari za Mungu wako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ukikutana na hali ngumu ya kifedha, ongea na hiyo hali habari za nani? Angalia. Amekuja anasemaje? Nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingisha katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Muamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Aha, 18. Nao watakusikia sauti yako. Hichi ndio kitu ambacho ni very interesting. Mungu anampa protocol za kuendea mambo, protocol za kuendea biashara. Anasema ukienda kwenye biashara, introduce me to that business. Iambie biashara ile, unamjua Mungu wangu? Mungu wangu anaitwa Jehova. Unanielewa ninachoongea? Unaenda kwenye ofisi, you speak to that chair, unakalia, unajua we kiti, Mungu wangu anaitwa Jehova. Unaenda sokoni, unaongea na nyanya, unaziambia nyanya, sikia nyanya, Mungu wangu anaitwa Jehova. The moment unamuintroduce Mungu, unajua kitu gani kinatokea? In the spirit, nyanya zinakubali kuuzika. Sometimes nyanya zinakataa kuuzika kwa sababu hazijui aliyekaa hapo ni Mungu yupi. Ukiingia kwenye ofisi, unaamini uwezo wako, that I can talk. Unajua mimi nimesoma, nina GPA kubwa. So you believe in GPA? Wangapi wananielewa? Unaamini ya kwamba we ni mzuri, ni mzuri sana. That's why umeweka tumaini kwenye uzuri wako. Hiyo ndo failure ulionayo, na ndio maana uolewe, kwa sababu you believe much kwamba you are beautiful, you are rich. So Mungu akikuangalia anasema okay, just continue. But every moment you introduce God, kitu gani kinatokea? Nao atakusikia sauti yako. Kitu chochote kina respond kwa Mungu unayemjua. Na ndio maana unatakiwa kumjua Mungu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu chochote ambacho utakutana nacho kina respond kwenye kile unachokijua. Biashara yako ina respond kwenye kile unachokijua. Angalia Ayubu 22 mstari wa 21. Hii force inayovuta mafanikio ni kumjua Mungu. Force ambayo inavuta mafanikio ni kumjua Mungu. Every moment unaanza kuwekeza kwenye kumjua Mungu, unavuta mafanikio kwenye maisha yako. Unavuta mke mzuri kwenye maisha yako. Unavuta mme mzuri kwenye maisha yako. Anything good kinakuja kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu you know him. Angalia, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unaelewa maana ya kuwa na amani? Okay. Anasema ndivyo mema yatakavyofanya nini? Mjue sana. Invest much in knowing God. 90% ya maisha yako ikae kwenye kumjua Mungu. 10% jua mambo mengine. Then haya mambo mengine Mungu atakuwa na uwezo wa Mungu ndo anakuwa mafuriko. 90 kwa 10 ni vipi? Maana yake Mungu anakuwa mafuriko. Then haya mambo mengine yanakuwa nothing. Takuonesha baadaye. Paul anasema anahesabu mambo yote kuwa kama nini? Mavi. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya experience ya uzuri aliyoupata katika Kristo. Maana yake nini? Anapokutana na storms of life, yale machangamoto ya maisha hayamtoi kwa Mungu. Anaona beauty in God. That's why ukikataliwa unaacha kuja kanisani. Unasema mchumba wangu amenikataa, ndio maana sijaja kanisani, moyo wangu umevunjika mno. Yani pastor, yani hata ungekuwa wewe unamwambia pastor, hata ungekuwa ni wangapi wanaelewa ninachoongea? Haumjui Mungu. The moment umefika level you know God, hata watu wakikukwaza still you will laugh. Maandiko yanasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Sasa amani ambayo inazungumziwa hapo ni absence of fear. Absence of fear. Peace is the absence of fear. Nothing that moves me. Siogopi chochote. Mjue sana Mungu. Umeona wanadamu siku hizi wanaogopana. Nimegundua siku hizi mtu anafanya kazi kwa bosi fulani, anamwogopa bosi. Anasema bosi atanifukuza kazi. Wewe humjui Mungu. Ukimjua Mungu utakuwa mbali na hofu. I don't know if you understand. Ukimjua Mungu unakuwa mbali na nini? Kwa nini unakuwa mbali na hofu? This is the reason. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo the more you know God, unajijaza peace of mind within you. Najua maisha yangu yatakuwa sawa. No matter the storms that is happening in my life, I know maisha yangu yatakuwa sawa. Haijalishi ofisini wanasema watanifukuza. Unamwona, unakutana na mtu kama Joseph, amesingiziwa, amebaka. Umewahi kusoma mahali maandiko yanasema Yusufu akakasirika, akawa na stress, ametumbukizwa kwenye shimo na ndugu zake waliotoka tumbo moja, ametumbukizwa kwenye shimo. Angalia, jamaa yupo kwenye shimo. Haujasoma mahali maandiko yanasema akawafyolea ndugu zake, akakamata koo la kaka yake Ruben, akampiga kifuti. Hautaona hayo mambo. Why? Mjue sana Mungu ili uwe na nini. Kwa nini unapambana na vitu ambavyo hauwezi ukapambana navyo? You don't know God. Maandiko yanasema mjue sana ili uwe na amani. I will not fear men. Sitaogopa watu. Unanielewa? Inafika level unakuwa bold like lion because of God that you know. Kwa sababu ninamjua Mungu, nakuwa bold kuyaface maisha. Watu wanasema siku hizi hamna kazi. Sitaishi kwa sababu ya kazi za watu. Nitaishi kwa sababu I know God. Maandiko yanasema ndipo mema, ndipo wanaume wazuri wana gravitate kuelekea kwenye eneo la mtu anayemjua Mungu. I don't know if you understand what I'm saying. Kuna binti moja ananielewa. Sasa unajua wanaume wanaisha. Nisikilize, wanaume wote wazuri wana gravitate kuelekea kwa mtu ambaye anamjua Mungu. Dada anayemjua Mungu vizuri, mema yote yanatengeneza mkondo, yanaenda kwake. Mwanaume anayemjua Mungu, mema yote yanaanza kwenda kwake. Wateja wanaanza kuja kwako. Favor inaanza kuja kwako. Neema inaanza kuja kwako. Why? Because I know him. I know him. I know him. Mabaya yanakuja, simba anakuja, dubu anakuja. I will not fear Why? I know him. Nakutana na Goliath kwenye maisha, sitaogopa. I can deal with the Goliath. Why? I know him. Watu wananidharau, wananiona ni mtu wa kawaida, wananiona ni kijana wa kawaida, but what I say, I will shake the nation. Nasemaje? Nitatikisa taifa la Tanzania. Why? I know God. I know God. Nisikilize. Watu wawe wanakuangalia hivyo ulivyo, wewe endelea kumjua. Yule anayetafuta kumjua na yeye atatafuta kumjua. Unapotafuta kumjua Mungu, na Mungu atatafuta kukujua wewe. Watu wote wanaomjua Mungu wamejulikana na Mungu. Ukikutana na mtu yote ambaye anamjua Mungu, yuko serious, anamjua Mungu, Mungu naye anamjua huyo mtu. Kuna watu unajua hawajulikani na Mungu, na ndio maana unaomba maombi unakuta vitu haviendi. Why? Kwa sababu Mungu hakujui. Anasema mbona unijui? I don't know if you understand. Unaona kabisa mnaingia kwenye mahusiano, mahusiano yanavunjika. Why? Kwa sababu mahusiano yale wewe hujamjua Mungu bado. Then Mungu anatengeneza tu namna tu yale mambo yaondoke. Huyo mwanaume anaenda anasema ngoja, anafika hivi, anakata kona, anaenda kwa yule ambaye anamjua. Sasa Mungu vipi? Mungu anasema I don't know you. I don't know you. Then inafika kiwango unasema ngoja nianze kuwekeza kuomba. Wakati unawekeza kwenye maombi, maisha yako kwenye maombi, then Mungu anasema okay, now we can talk. Now we can talk. Now we can talk. Now I can show you your husband. Naweza nikakuonesha mume wako. Naweza nikakuonesha wateja wanakopatikana. Kwa sababu umeanza kuwekeza kumjua. Rakapatos, ripakatakapabo, erakatakaparatas, ekatantos kapara, etakabarada. Wakati unaomba anasema I will show you. Ndio wakati ule umekaa peke yako, anakuambia unaona lile eneo, nenda pale kaweke mgao, nenda pale kafungue ofisi yako, nenda pale kaombe kazi. Ukiomba kazi wanakusubiria wewe. Unafika kwenye ile ofisi wanakuambia we were waiting for you. Ulikuwa wapi siku zote? Dogo, ulikuwa huoni hii ofisi siku zote? Sasa unajua bwana, yani sijui hata mwenyewe nilikuwa napitaga tu hapa. Do you understand what I'm saying? Macho yako yanaanza kufunguka. Ngeukie jirani yako, mwambie mjue Mungu. Mwambie mjue Mungu. Angalia kitabu cha Yeremia. Kabla ya Yeremia tuangalie Daniel 11:32. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari kwenye biashara, watakuwa hodari kwenye ndoa, watakuwa hodari kwenye mahusiano. Sema amen. Hawatakuwa coward. Do you understand what I'm saying? Unakutana na walokole ni waoga. Walokole wengi kizazi chetu ni waoga. Wakikutana na mtu ana hela kidogo anatetemeka. Walokole wa siku hizi. Walokole wa siku hizi wanatetemeka. Mwanaume akija kumtongoza anasema yaani nikimkataa leo inawezekana kuna mwanaume mwingine nitamkosa pia. Ngoja nikubali tu. Ni coward. Unanielewa ninachoongea? Wamejaa hofu, lakini maandiko yanasemaje? Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Wanaojua strengths of their God, wanaojua uwezo wa Mungu wao, wanaojua nguvu za Mungu wao, wakiingia kwenye biashara watakuwa hodari kwenye biashara. Anaingia kwenye biashara, watu wanasema, jamaa unafanikiwa kwa namna gani? We don't know what is happening to you. Ayubu, kwa nini unafanikiwa? Ayubu anakuambia mjue sana Mungu. Unataka kuwa na mali kama nilizonazo, unataka kuwa na utajiri kama nilionao, mjue sana. Anasema wamjuao Mungu wao watakuwaje? Watakuwa weak? No, watakuwa hodari. Na hodari sio kwenye eneo moja. Taja eneo lako la field, taja eneo lako la career, kitu gani unataka kukifanya, then Mungu anasema utakuwa hodari. Angalia kwenye version ya Kiingereza.
Nikuonesha. Watakuwa hodari. Hodari maana yake ni powerful. Hodari maana yake watakuwa full of capacity. Unaingia kwenye ndoa, una uwezo wa kukaa kwenye ndoa. Sio unajua naingia kwenye ndoa sijui Mungu ikimpendeza tutadumu Mungu ikimpendeza. No, wanaomjua Mungu wao wanadumu kwenye ndoa. Aha, unanielewa? Hauolewi kwa kubahatisha. Na ninakwambia binti yote ambaye unawekeza kwenye kumjua Mungu, hautaolewa kwa kubahatisha. Sasa hivi wanasema ndoa 50% ya ndoa kila mwaka zinavunjika. Kila mwaka 50% ya ndoa zinavunjika kwa mwaka. Maana yake inawezekana watu wanaoa zaidi ya mara moja kwa mwaka. Lakini wewe haitakuwa fungu lako kwa sababu utamjua Mungu wako. Kwa sababu utamjua Mungu wako. Na nisikilize, maandiko hayajasema kama ukimjua pastor sana. Haijasema ukimjua apostle ndio utakuwa hodari. So that is the greatest mistake. Kwa sababu tunawekeza kwenye kujua watu, not God. Tunajivunia watu, not God. Wamjuao Mungu wao. Angalia. But the people that do know their God shall be strong. Shall be weak? No. Shall be strong. Shall be powerful. Ukiingia kwenye biashara, you are powerful. Watu wengi wanafanya biashara, but you will be powerful. Watu wengi wamekaa kwenye ndoa, but you will be powerful. Watu wengi wanafanya huduma, but I will be powerful. Listen to me. Whatsoever you be doing, because you know your God. What the Bible says, you will be powerful. Anasema hivi, wamjuao. Investment kubwa ambayo natakiwa niweke ni kwenye kumjua. Kama ni kwenye maombi, God, I want to know you. Reka patos kabaradia, leka braka sota labara, entalibaratos kabradia. The more you know him, the more you know him, anakuwa rafiki yako. Lord, I want to know you. Lord, I want to know you. Lord, ataanza kukuonesha biashara zinavyofanyika. Ataanza kukuonesha marafiki wa kuambatana nao. Ataanza kukuonesha njia gani ya kwenda. Maandiko yanaposema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea na kukushauri jicho lako jicho langu likitazama, ni wakati unamjua. Kwa sababu kama anakushauri na umjui, hutamsikiliza. Kama anasema na wewe, hutamsikiliza. Kwa nini? Humjui. Na ndio maana watu wengi wanasema, Baba, sema na mimi kama ni wewe. Sema na mimi kama ni wewe. Why? They don't know him. Kuna wakati Mungu anaweza akakwambia vitu very strange. Ndakuonesha Ibrahim, Mungu wakati anamwambia Ibrahim, nitolee mtoto wako Isaka. Ilikuwa sio kitu cha kawaida. Ibrahim anatoa mtoto akiwa anamjua Mungu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Anatoa mtoto kwa sababu anamjua. Njoo, njoo, njoo. Sio rahisi, una mtoto mmoja, hauna uzao mwingine, alafu unasema naenda leo kutoa mtoto wangu. Je, ni rahisi? Jiulize hata wewe leo. Je, ni rahisi? No. Panda pale madhabahuni, lala. Kuonesha kitu. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Mungu anapoongea, yes, come here, come here. Yes, good, good boy. Umependeza. Hey, just, yes. Kulala madhabahuni ni vizuri, hata Samueli alilalaga madhabahuni. Amen. Sikiliza. Mungu anazungumza na nani? Na Ibrahim. Katika kumjua. Watu wengi hawasikiagi mambo magumu. Mungu anaposema nitaonyesha mambo magumu, watu wanapenda mambo mepesi. Wiki iliyopita nilikwambia mambo magumu ni kama kufundisha kutumia upanga. Mambo magumu ndo haya kama haya sasa. Mungu anasema nitolee mtoto wako. Mtoto wako tena yule mpendwa. Simtaki Ishmaeli. Kuna wakati Mungu anasema sitaki hiyo sadaka uliyoishika. Nataka ile ambayo umeiacha kule. Wangapi wananielewa ninachoongea? Then toka, rika, toka, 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 toka. Roho ya shetani inataka kuiba mtaji wangu. Sema amen kama unanielewa. You know, kuna watu wameshavunja sauti ya Mungu mara nyingi. Utamuoa yule dada akimwangalia ni mweusi. Anasema mbona mweusi? Mungu anamwambia Ibrahim, nenda ukanitolee nani? Isaka.